Mwamba ngoma huvutia kwake. Hakuna yeyote ambaye anataka kukiri kwamba amekosea kwa njia moja au nyingine. Na umesikia Mheshimiwa Seneta akisema kwamba hali ambayo tumejipata kwayo sasa hivi ni ule msemo ambao wanasema lisilobudi hubidi, kwamba wewe unataka kuandamana kwa amani, kisha upande mwingine ukifika polisi wanaanza kukurushia tear gas na kadhalika, unahisi kwamba ni lazima ujilinde. Tunapoangalia, kwa sababu umetueleza kuhusu historia ya maandamano na matunda ambayo yametokana na maandamano, nini tofauti sasa? Mbona kusio kwamba kunafanyika maandamano kwa njia ambayo kila mmoja anahisi kwamba ametekeleza na kutimiza haki zake za kimsingi zilizonakiliwa kwenye katiba? Iweje kwamba sasa ni makabiliano? Tumeona Azimio awali wametangaza kwamba wiki hii maandamano yaliyopangiwa Jumatano kidogo yamesitishwa au wamebadilisha tu ule mkakati ili kuweza kuomboleza wale ambao waliaga dunia. Ifikie wapi kwamba watu wanafariki kwenye maandamano?
Asante sana Subeida. Ningependa kusema ya kwamba wahusika wa maandamano ni sita, sio wanasiasa ama wananchi ama polisi peke yake. Na kati ya hawa sehemu sita kuna majukumu. Tunaanzia mwananchi mwenyewe kwa sababu maandamano imewekwa ikuwe mbinu moja ya mwananchi kusikizwa, kwa sababu ametokea uchaguzi, amechagua wale viongozi, serikali imeundwa, matekelezo ama majukumu yale ambaye hao waliochaguliwa walifaa kufanya hayakufanywa. Ndio katiba imewapatia nafasi kukuwa na usemi kupitia maandamano ama kukuweko na ile yenye inaitwa kwa kimombo kupeana petition. Mwananchi ndio huyo mwenye atakuwa anasema ni nini hasa angefaa afanyiwe. Ndio sasa mbinu ikawa maandamano. Kuna polisi, na polisi amepatiwa nafasi ya kuilinda, kutoa ile utaratibu na kusema ya kwamba ni kama tu vile huwa tunakuwa na zile mbio za nyika ama zile marathon katika jiji letu la Nairobi, ambapo kuna sehemu ambazo zinafungwa, wale wakimbiaji watakuwa wanapita hapa. Hiyo ndio mpangilio inafaa iwe imewekwa. Na ingine ni viongozi, kwa sababu matarajio ya wananchi haiwezi kufanyika bila viongozi wao ambao hao waliwachagua. Na viongozi hapa wanaweza kuwa ni wale wajumbe ambao walichaguliwa na wale viongozi wa maandamano, kwa sababu wale ambao wakikusanyika lazima kukuweko na kiongozi. Lingine ni waandishi wa habari, kwa sababu wale wananchi wengine wangependa pia wajue yale yaliyotokea. Waandishi wa habari wako na uhuru, na hao pia wanapatiwa nafasi na kipaumbele ili kwa njia ambayo hawatakuwa na tashwishi yoyote, wa rekodi zile habari na waeleze nchi yale ambayo yanatokea, kwa sababu ni mbinu nyingine pia wale viongozi ama wale wenye wako kwenye serikalini watapata ile ujumbe.
Naam.
Alafu sasa tuko na serikali, na serikali hapa kuna vitengo vitatu. Kuna mahakama, ambapo kama kuna kitu ambaye kuna utata kupitia ile sehemu ya sheria, ni pale sasa ndio itaenda kushtakiwa na uamuzi utolewe ya kwamba ilitakana ikue hivi na sheria inasema hivi.
Naam.
Tuko na pia bunge. Bunge pia wanaangalia zile mambo ambayo wananchi wametoa, kama itahitaji mswada. Na nafurahi sana hapa kwa sababu tuko na Mheshimiwa Ruku hapa ambaye ametoa mswada jinsi ya mpangilio ya maandamano itakuwa inafanywa. Sasa hawa kama representatives ama wale wawakilishi ya wananchi wanaangalia pia ili waweke sheria ili wananchi wasikuwe na utata yoyote.
Naam.
Alafu la mwisho tuko na ile ambaye tunaita executive ambaye sasa ni rais. Tunaona wale maandamanaji wanasema ya kwamba tutakuwa tunaenda State House, tutakuwa tunapatia rais wetu ama naibu wa rais katika Sheria House ama yule Attorney General ama katika sehemu ambaye inaweza kuwa ni kwa wizara. La mwisho tuko na pia wale ambao wanaangalia mambo ya haki za kibinadamu, yani human rights monitors. Sasa kama wale wa kanisa, wale watu ambao ni wanaharakati wa haki za kibinadamu, ambapo hao pia wametoa ripoti vile hao watu wote ambao wanahusika kwa maandamano wametekeleza kazi yao. Na tunavyoona sasa hapa hivi kuna masikitiko kwa sababu kumekuwa na utumizi ya nguvu kwa upande ya polisi.
Naam.
Tumeona pia viongozi Wakijaribu kutoa mazungumzo yasiyofaa, imekuwa ni mazungumzo ya kuchochea, imekuwa ni mazungumzo ya kutusiana, imekuwa ni mazungumzo ambayo haiendeshi yale mambo ambayo tunajaribu kusema inataka itatuliwe kama njia ya kiuchumi kukua ngumu.
Naam. Naam.
La mwisho ni kwamba hatungependa tukuwe na maandamano ambaye zile vitoa machozi inatumika na inaathiri watoto wa shule, inaathiri wale watu ambaye pia hawakukuwa kwa mpangilio wa maandamano, na tunaona hiyo inaathiri ama inadhuru afya ya watu.
Naam. Tena. Naam.
Hatungependa pia mauaji yaonekane.
Na bila shaka naona seneta na hawa pia ni lazima tuchangie, lakini mmetaja baadhi ya mambo. Wengi wameshutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Tumepokea rekodi za watu ambao wamepoteza maisha wakati huu. Tumepokea malalamiko kutoka kwa wale ambao wanasema watoto wao walidhurika kutokana na vituo za machozi. Lakini rais kwa kauli yake alisema kwamba anawapongeza maafisa wa polisi kwa kazi nzuri ambayo wameitekeleza. Tumsikize.
Asking our security agencies, our law enforcement officers to be thorough, to be firm, and I want to commend our security agencies for being professional in how they have handled all these people. Criminals must be dealt with firmly, decisively, and make sure that everybody respects the rule of
Kauli yako Enoch, kabla nije kwako seneta.
Namshukuru rais kwa kupeana hiyo amri ama kusema asante, lakini mimi ningemkosoa nimwambie ya kwamba hiyo sheria tena tu, hiyo sheria ambayo anasema ya kwamba walifanya kazi mzuri, hiyo sheria tena ndio inasema ya kwamba lazima mtu apelekwe mahakamani, mtu asiwawe bila kupewa nafasi.
Naam.
Na sheria ilipatilika wakati tulikuwa na promulgation ya hiyo new constitution. Polisi akiua mtu, kitambo ilikuwa tunachumulisha, tunasema ya kwamba polisi wameua, polisi wameua. Lakini sasa hivi ni kwamba wewe kama Zubeida, wewe kama wewe ndio umeua, wewe ndio unapelekwa kotini. Police Act inasema very clearly, wewe ndio unapelekwa kotini, you carry your own personal responsibility. President hata kuja kutetea kama video ilikuchukua wewe, kama unaua, wewe ndio unapelekwa kotini.
Lakini hilo hatujaona likifanyika. Kidogo kabla tuende mapumziko, ni nini ambacho kilikusababisha wewe kuleta ule mswada ambao umeuleta?
Yale ambayo niliangalia ni kwamba kipengele ya 37 ya katiba inaweka condition mbili. Maandamano yes, ifanyike, lakini ifanyike kwa njia ya amani na kwa njia ambayo haina silaha. Mimi nikaona maandamano yale ambayo inafanywa katika taifa yetu ni maandamano ambayo sio ya amani, na ni maandamano ambayo tumeona silaha tofauti tofauti zinatumika. Kwa sasa upelelezi ambao umefanywa na polisi imeonekana ya kwamba bunduki mbili ambazo kwa sasa ziko katika mikono ya polisi ziliweza kuua mtu mmoja pale Kitengela na watu wawili pale Kibra. Na hizo bunduki sio za polisi, hizo bunduki ni za watu binafsi, na hao watu wanajulikana ni akina nani.
Naam.
Kwa hivyo hii maandamano ikaingia uhalifu, ikaingiliwa na criminals.
Naam.
Ya kwamba polisi hawapigani na watu ambao ni wa kawaida peke yake.
Naam.
Kuna criminal element pale ndani ya maandamano. Sasa nikaona ni vizuri ya kwamba tuweze kuweka ile kipengele ya 37 tunasemanga putting it into effect. Kuhakikisha yale katiba ili dhamiri ya kwamba maandamano isikuwe ya fujo.
Dhamiria. Naam.
Lazima tukuwe na mpangilio, lazima tujue ile kitu tunaita public safety itapatikana namna gani, ile public order itapatikana namna gani.
Nini? Nikushikia hapo mheshimiwa, kwa sababu sasa naona umefika saa 3 wakati wa matangazo. Tunaweza fanya taarifa kwa dakika kama 10 kisha tutarudi utufafanulie hiyo sheria inavyosema. Naomba tafadhali.
Lakini
Naomba tafadhali kwa sababu tunaanza news saa 3 kamili, alafu kisha tukirudi tutatangulia na wewe utueleze kuhusu sheria hiyo inasemaje. Nitakupa muda wa kutosha kwa sababu nilikuahidi tangu tulipoanza saa 12. Nitakupa muda wa kutosha utueleze kuhusu sheria hii kwa sababu labda ndio itatoa suluhu, na tutarudi na wewe pia utachangia katika swala ambalo ulitaka kuchangia. Trixie Ngado yuko Studioni na taarifa za KTN Prime. Tumpishe atupatie taarifa kuu za siku, kisha tarudi na mengi zaidi na kusihi usiende mbali.